4. Mheshimiwa mbunge, karibu sana, pengine ukiwa kama mwenyeji na pia ni mbunge ambaye unatokana na Chama cha Mapinduzi. Tuambie una lipi la kuambia wana CCM mkoa wa Rukwa, ni kwa nini wakichague Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya chini? Sikanyika, msaidie mic ya Gurian hapo mheshimiwa mbunge ili asikike vizuri. Karibu sana. Kwa nini watu wachague CCM? Kipi mnakwenda kuambia wananchi kuanzia leo kwenye uzinduzi wa kampeni zenu, wewe kama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Aeshi Khalfan Hilaly, karibu.
Asante. Kwanza nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa Nape na kumkaribisha ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini na mkoa wa Rukwa kwa ujumla.
Ndio.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Niseme tu machache kwamba niombe kwanza wananchi wajitokeze kwa wingi, waje wamsikilize mgeni wetu rasmi ambaye ametoka makao makuu kuja kutusaidia kampeni, na yako mengi ambayo mimi naamini tutayasema hapo wakati wa mkutano.
Ndio. Okay.
Ni vizuri tu wananchi wakajitokeza kwa wingi, wakaja kutusikiliza, na kimsingi yako mazuri mengi tumeyafanya na tuna kila sababu ya kushinda.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa kwa sababu tuna mgeni wetu, nisingependa niwe mwongeaji zaidi, nimwache wananchi waje wamsikilize, na baadaye kama atanipa fursa jukwani nitaongea nami yapi niliyokuwa nimeyafanya.
Ndio. Okay. Okay.
Na kimsingi najua wananchi wanajua yapi tuliyofanya. Nilikuwa na ziara hapa jimbo zima na kuna maeneo mengine nimefika hata maswali hakuna wala kero hakuna.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo yako mengi tutaeleza nini sasa baada ya miaka 5 tunaona kufanya nini tena miaka 5 mingine ijayo.
Ndio. Okay. Okay.
Mheshimiwa Nape, karibu sana, karibu Sumbawanga.
Asante sana. Asante sana, na mimi nimpongeze sana Aeshi toka anaingia ubunge amekuwa rafiki yangu. Ni katika wabunge wakisimama bungeni mawaziri wanachukua kalamu na karatasi kwa sababu wakati mwingine anakuwa wa moto sana inapofikia masuala ya wananchi wake, hana mzaha.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika wabunge bora.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Basi tusubiri kama alivyosema mheshimiwa mbunge, baadaye akipata nafasi ya kuzungumza atazungumza nanyi wananchi, mjitokeze kwa wingi katika viwanja vya Sabato kuanzia saa 8 kamili za mchana.
Sasa siku nyingine Mheshimiwa mtangazaji hapa Julian Adolfo pamoja na Dennis Peter, niendelee na mimi kipindi kama kitu cha leo cha Mheshimiwa Nape hapa.
Ndio.
Na mimi nije nimwage sera zangu hapo.
Karibu sana. Basi wakati ujao utakuja kumsikiliza mheshimiwa mbunge kwa sababu